Amri na mingine chivilo Suhail ibn Amri. Wa min fadli llahi alayhim, basi karka fadli za mujitu ziwayo ilu yao, annahum aslamu jamia, wote wao wasilimire. Wa hina dakhala ar-rasulu salawatullahi wasalamuhu alayhi Makkata, na muda mtume ingiro Maka, fatihan, mtume nafunguro Maka, aba ize illa an yukarrima Hakima ibn Hizami, faamara munadiyahu an yunadi, illa sulile kumkirima Hakimu ibn Hizam, basi mtume mtumile muntu kunada, kupiga mnado kwa hada, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, muntu takhiro kakuantaku maabudi huabudilo waka haki, wengine wako wote wanakuabudilo waka gardara, illa Allah, ila ni mujitu, wa anna Muhammada, na takhiro kakwa Muhammad, abuduhu wa rasuluhu, ni mtanawe na ni mtumewe, fahuwa aminun, muntu wa amanini hadarowi. Waman jalasa inda alkaabati, na muntu tahkalanto Kaabani, fawadaa silahahu, takuweko silaha yake ama hubu zake, fahuwa aminun, muntu wa amanini hadarowi. Waman aghlaqa alayhi babahu fahuwa aminun, na muntu takondoka tafungo mnangowe, takingilo kake no maana takifungie mnangowe, muntu ona hadarowi muamanini mnangowe uvundowi. Waman dakhala dara Abi Sufyana fahuwa aminu, na muntu takingilo numba ya Abu Sufyani nayo muamanini. Waman dakhala dara Hakim ibn Hizami fahuwa aminu, na muntu takingilo numba ya Hakim ibn Hizam umuamanini. Kasari zidhukurila numba izo mbili. Wa kanat daru Hakim ibn Hizam, Hakim ibn Hizam numba iwaliko fi asfali Makka, maana ntini ya Makka iwaliko, maana wako wantu wako kajihajiha iyo icho wapeta shipenyenya hapo, maana wanaingile katika numba ya Hakim ibn Hizam adarowi. Wa daru Abi Sufyana fi a'la, ama numba ya Abu Sufyana waliko jiha ya iru ya Makka iwaliko, kama burini hapo waliko jiha ya iru hapo, ona aita kwa ingilaka hapo dirishilaka hapo na ingile katika numba ya Abi Sufyani. Aslama Hakim ibn Hizam, silimile Hakim ibn Hizam islaman malaka alayhi lubba, Islamu ya islimile imilkile ije henzize kati na kati ya kalbini. Wa amana imana, na aminile imani iyo, khalata damahu wa mazaja qalbahu, idanganyize mazie na idangame na kalbiye. Wa ala ala nafsihi an yukaffira, basi nanko tete balani taleruhuye balani kakuwaye takistira an kulli mawqifin waqafahu fil jahiliya, kila msimamo na kila zita zaye ingiyo katika zamani jahiliya kupigana na mtume takistira mali takufanya zintu stakharsho iyo maana. Au nafaqatan anfaqaha fi adawati rasuli bi amthali amthali, ama nafaqa mali yashtomoro kendrowa kupigana wana mtume, basi kaleo tetebalani kwa takhtomora dabalie na dabalie saido dini hiyo. Waqad barra biqasamihi, nafanyize bare chirapoche furushize. Min dhalika annahu alat ilayhi daru nadwati wa hiya darun ariqatu dhatu tarikh. Basi wele kakuwa ni muntu maana hiyo daru nadwa hiyo ya Makureshi, maana yingile katika milki yake ingiro, ndiye maana ya uziro. Nao darun ariqatu ni numba inayosharafu maala Makureshi, barlamani ya Makureshi mala kando fadi dhatu tarikhi tuke tarikhi. Fafiha kanat, katika daru nadwa hiyo iwaliko ndanike taqidu Quraish mu'tamaratiha fil jahiliya, Makureshi washkalanta fadi zao katika jahiliya. Wa fiha ijtamaa sadatuhum, ndani ya numba hiyo Darun Nadwa washikumangana zita za Makureshi, wa kubarauhum, na wazee wao, liyatamaru birasulillahi, sawa kumfanyiza mtume shirkholi, maana shikata wafadi hapo kumfanyiza mtume shirkholi sallallahu alaihi wasallam. Isa farada Hakimu ibn Hizam an yatakhallasa minha, wakaanna basi sulile Hakimu ibn Hizam an yatakhallasa minha, kwa kiitomora iyo numba hiyo. Wakaannahu kana yuridu an yusdila sitara min annisyani ala dhalika almadi albaghid, sulile maana kibabaisha iyo numba hiyo ya barlaman hiyo jisaye Kishikiza sitra ama kishikiza pazira kishikiliza Makureishi maana kwa waneriwale izije ije pisiro mbele ya maudhi ije maana mbovu wanaliwale so kibabaisha zima hiyo. Fabaaha bimiati alfi dirham, uzize ka dirhamu 100,000 uzizo. Faqala lahu qailu min fityani Quraish, isa muntu karka wabjana wa Maqureisha wamwambie, laqad ba'atha mukrama Quraishin ya ammi, ewe ammiya lero we baba ishize zurishize ije ya Maqureishi yao shipatiro sharafu, ewe ammiya, maana alama na tarikhi ya Maqureishi yowe vunziro. Faqala lahu Hakim chimamba, hayhata ya bunayya, ni baidi ewe maana wa wewe baidi na haki. Dhahabat almakarimu kulluha, sharafu yote ivushire, taku sharafu tena. Walam yabqa intakhsara illa taqwa, taqwa isero uje na sharafu ni nani? Ni uje na taqwa, ama uje tana taqwa tana sharafu yo. Wa innama wa inni ma bi'tuha, miska uze hadire illa liashtariya bithamaniha baitan fi ljanna, nuzize nasula kulila thamaniye numba katika janna. Wa inni ushhidukum annani ja'altu thamanaha fi sabilillahi azza wa jalla, nami isa tena nakimbekani shahidi inuzize iweko karka milkia iweko ndaka Darun Nadwa isa niyuzize na thamaniye mfanyize ama mtile ama ntomere katika ndira ya mujitu. Wahajja Hakimu ibn Hizam, hijire Hakimu ibn Hizam baada islamihi, baada ya silima azekuhija. Fasaqa amamahu mi'ata naqati mujallalatin bil athwabi zahiya, tukire ngamira 100 bushonazo hija zote zishawishiza kanguo sura sura. Thumma naharaha jamiaha taqarruban ila Allah, chima 100 zetinzire Kaabani hali nasulani nasula kupata thawabu kuwa karibu kamujitu subhanahu wa ta'ala. Wa fi hajjatin ukhra, na katika hija yingine, waqafa fi Arafat, simeme katika Arafa simemo. Wa ma'ahu mi'atu min abidihi, naye tukile watana 100. Waqad ja'ala fi unuqi kulli wahid minhum tawqan min alfidda, na kila muntu karka watana ao mvesheze kake shingoni itaki ya fidda. Naqasha alayhi, andishire ilo itaki iyo kanakshi, maana andishiro utaqau lillahi azza wa jalla an Hakim ibn Hizam, awa ni watana wala sila hurri ka ajili ya mujitu na wala sila hurri ni Hakimu ibn Hizam. Thumma a'taqa jami'an, chimaliza wote wala sila hurri wala silo. Wa fi hajjati thalitha, nako hija ya tatu, yani nako hijo, saqa amamahu alfa shati, tukile mbuzi 1000, ni'ma alfa shati, sura mbuzi 1000. Wa araqa damaha kullaha fi Mina, mbuzi izo alfu alfu zetinzile tawanyize mazie karka Mina. Wa at'ama biluhumiha fuqarai almuslimina taqarruban lillahi azza wa jalla, na wote abo na mazao walishize mafakiri ya Waislamu haliye na kuwa karibu na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na hii husulowa kurashowa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nahtalowa darsi na ibra langala kila mudawo wachiragwa karka ushirikina na kila mudawo wachifanya maovu na ufasadi, kila mudawo wachisilimo wachirutoba wachisulani wachisula kistira ya maovu yao wafanyizo wachistirakani kakhtumura mali mingi sadaka kakhkuhija ningi kafanya taati ningi wasula kistira jisiyo za husulowa muntu katikitwa mujitu mhebelelo hidaya awali kwaliko katika hidaya wathawaliko katika maasi na ufiski na ufasadi waliko chimaiza mujitu mpero hidaya mpero ama muntu awalike waliko katika shirki na khurafati na khuzabalati na bid'a mujitu mpero hidaya ingio katika sunna na ingio katika tauhidi sulo kwaye Taqarruba lillahi ama kumshukura mujitu kwa nafanya taati na sadaqati kwa ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala kwa hebele hidayah jitu sura. وبعد غزوة حنين، بعد يا زيرة حنين، سأل حكيم ibn Hizam رسول الله صلى الله عليه وسلم. بس Hakim ibn Hizam سؤالة mtume من الغنائم katika ghanima speta katika Hunain. Hunain speta ghanima nyingi. Hunain ni zita strusho baada ya Maka fungulowa isa Hawazan au kabila ya Hawazan washikanta Hunain. Hawazan au ni kabila ya Halimatu Saadia mahala mtume korsheza amusiza Hunain hapo. Isa muda Hunain huyu ishtarsho hapo Hunain mudaye mtume na kuyo Hunain chiwatomora wantu wote kenda kupigwa zita hata wake na wana na mali yao shtukura chadayo hashirudi ama shtashida ama wote witu kachimara chibabateri na wake witu na wana witu na mali yitu chimalizeni kamara faizo dukhani iza kajisa mutawo yenzela washinzila isa wingi wakafareta wake wao na wana wao na mali yao yateta. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mbuje Shaima wa amile iwere imoi pamo naye katika Shaima mzaziro wa Halimatu Saadia naye walimo katika wandu wakafareta watukira wa Islam Madina chama Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye mtambiro Shaima mambile Shaima mambile ya Rasulullah mimi mbujo mzaziro Halimatu Saadia. Basi Mtume chimuza chimambira takutamburai miko kwa weni mbuja kuzazi Halimatu Saadia mitakutamburai michahabanda zio kakinu meka sita takutamburai chamba Mtume nakumbuka siku moja minkalento ntinkalento chimawe ilo kachinumecha nrumiro nakumbuka alama isi yiko chimuiza Mtume alama ya Mtume ya mnumiro. Bas kapapo Mtume sallallahu alaihi wasallam chimambia nasulani nasula kanta kaka kata nami kwa heshimowa sharafowa kirimowa tafadhal egema na ichiwawe nanko sula kuruda kinu kurudoa nanko naambira. Basi chambia ya Rasulullah mimi sula kuruda kitu. Mtume chambia fasaha ruda enda. Mtume chimkirima chimpa mali chimpa ngamia chimpa kumsaida kumpelekao chada ya Rasulullah na wantu washishila awote nawo ni wantu awote maana ni yayazo wengine ni mbujazo wengine ni munazo nao ni gisai. Mtume wote chwala tahur yani chwaruda baada ya kusilima chamba ibukireni endeni kino endeni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mwanamke mmoja tu Shaima radhiyallahu anha. Mtume walikoni walikumbuje wakorele mahala moyo wa iwe imoyo ka Halimatu Saadia. Angala Mtume sawa kwa karimu, Mtume sawa na ihsani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashkumu zema sio kulipa zema leo mundu chakingila zema sio kwa wewe dirkamana naye kwa wewe na mkirima na mheshima na kukumbuka zema hizo ihsani ya kufanyilizo. Kuna watu watakuwafanyia ihsani wachakudirika watakusema seta hata hawakumbuka ihsani yao wafanyilizo. Subhanallah, Mtume kukarimu waliko hadiye. Basi wa baada ghazwat Hunain, baada ya zita za Hunain, sala Hakimu ibn Hizam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghanaim. Hakimu chimsuata Mtume katika ghanima izije speta, faatahu Mtume chimpa, thumma salahu faatahu chima Mtume nako chimpa, hatta balagha ma akhadhahu 100 ba'ira, mpaka Mtume mkomeze ngamira 100 mpero. Wakana yaumaidhin haditha islam, walikuwa hapo tusilimilo islamu ni mpia samuri chwa islamu mpia upoa zinto ningi upoa mali mingi upoa jisaina pate penda islamu kalbela pate khtura hata katika mali ya zaka upoa ni katika awaja wanane hupoa mali ya zaka moyo wao muntu cha islam islami hapo. Faqala lahu ar-rasul salawatullahi wasalamu alayhi, Mtume chimambira ya Hakim, ewe Hakimu wena sulakpotu mina khupa nasulakpotu mina khupa iwa inna hadha almala hulwatun khadira, iwa mali aya ni maladda maakhdari, maana hupenda nafsi hupenda mali aya. Faman akhadhahu bisakhawati nafsi, muru takhtaro ka usakhawa ya nafsi, maana ka qanaa tayai takhpoa takhtaro takhiro ka hata napoa haba takhiro takhtaro taqnaatiro burika lahu fi takhtillo baraka mujita mtila baraka tamtillo hadodi maana. Waman akhadhaha Waman akhadhaha biishrafi nafsin, na muntu tahtaro katamaa patu tasa tanamtosha kabire tasa tanamtosha kabire, lam yubarak lahu fihi, mujitu hamtili baraka etakhpia tumalayo. Wa kana kalladhi yaakulu wala yashba'u, takuwa ni kama muntu na akujo tena kikuta. Walyadu lulya, mkono wa ilu wakhtomora, khairun ni khair ni bora min alyadi sufla, kolko mkono wa ntini wakhpokera. Wa menye khtomora siwe menye kuromba na khpokera. Falamma samia Hakim ibn Hizam dhalika min arrasuli alayhi salatu wassalam, muda Hakimu kasizo kodhi izika Mtume, qala chahada ya Rasulallah, ewe Mtume wa mujitu, walladhi ba'athaka bilhaqi, namna pia maabudi uje khutumirowe ka haqi, la as'alu ahadan ba'daka shay'a, baadi ya lero munti takku muntu ami takondroko tamsuala to chintu ama tamnombo chintu. Angala masahaba waliko namna ile waliko hata chwa wana wa amali wanafanya Mtume chwareba mara moja bas washtabarani kwa wao hafanyi mpaka chifakao. Hata chwao Mtume wa amurle chintu chifanyane washtabala kwa watakfanya hawalati mpaka chifa chao, lakini si shinakambiliwa Mtume amurle hii katika hadithi jinasomesha Mtume hadithi jisi fanyani Mtume rebe hii hata hashikasi hata hashtari hata hashtumikiri kima sahaba wachambila kapapo shtara nasi chinakambilawa kodhi ni zizo hizo masahaba wateto, lakini sisi chinaktara. Allahu akbar. Imani ni chetu shukuru imani yetu na imani yao mazani sawa ndo sasa sio sawa, sio sawa. Kasa imani yao ni nkuru, itu ni duna. Lakini ama watu awaje mashaira wahada imani ni sawa tu takuba nkuru chahaba imani ya Jibril ba imani ya Mtume ba imani ya sahaba ba imani na imani yetu zote ni sawa tu. Imani ni moja tu, haizidi wala haipunguki. Wahada jisiwado na hiyo ni kauli batil tukona kapo. Naam, lazima sikudhukura kamunasaba shia maana hizo akhta ziko kando zitu lazima kwa hata kwa sababu taku maadamu hagafi taku maadamu tanaikosa. Imamu Malik rahimahullahu taala hadire kila muntu tako nawe kodhi utalowa na hulatilowa yeye hulatilowa bigilo yeye uso illa Mtume sallallahu alaihi wasallam kodhi hilatiki ama sero mtu kodhi yao utalowa na hulatoa takubunu maasum baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu hadiye Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad wote wao wahadire muntu takuono kaulia kaudhia inakhalifana hadithi khame kodhia biga nalkuta ilatire rasha hadithi. Hada mi madhhabu ya ni madhhabu ya hadithi. Isa tena watumere ruhu zao ibenyani watumere mashekhe kama au maimamu wakuru wakuru وهذا شون حديثي نكذا قولية قولية لا ترى حديثي ترى سهدم متى قولية شافعي من شافعي أو من مالكي ترى قولية مالكي حديث راشي سهدي جسم لا حديثي لا تقولية ترى حديثي ترى سبب مي سو تقدر قامس كوكس حديثيو تقدر قامس كفهم حديثيو سو تقدر قام قفيلة يعني سكرا إمام أبو حنيفة إمام كل مسائل نينج ونازم مداية karibu na kufo masala 500 badililo zai wanazo badililo so ni maasum, so maasum mukafa ukada kukafa isa mundu jambila Abu Hanifa gafia tukakulana nawe tukada Abu Hanifa sasa kwa Abu Hanifa gafia wadai Abu Hanifa gafia. Imam Shafi'i mudai wa Iraqi wala madhhabu wanayo faiza madhhabu mudai zoka Iraqi wa Misra faiza madhhabu nyingine iko madhhabu qadim iko madhhabu jadid nayo jadid ya Misra kasani kakisa mutairo Misra imzidile ilmu yani takuwa na Iraqi takpata Iraqi pata Misra peto yani jisio qadir kwa hada maadamu takuwa hadai maadamu gafire. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala muda hadire imamu mkuru katika maimamu waandisho nahwi ama washikizo nahwi naye vile Sibawaihi nahwi yani yote ndiye maana degeshezo shikizizo fanyizo alifiro shtakadra kwa hada. Ibn Taymiyyah mtomele khalta mas'ala 70 katika nahwi mtomele khalta hata moy Ibn Hayyan shishila shtana shishila wako wanafunzi Ibn Taymiyyah chimpende Ibn Taymiyyah shishila shtana hada kasani be kumkosora maana kwa hada Sibawaihi gafia mas'ala 70 Hadiye ni mjibia Ibn Taymiyyah ni Sibawaihi ni mtume wa nahwi, iye ni mtume wa nahwi, so khadira kugafa, so maasumu. Ila ni jisiyo muntu chada muntu gafire, so ila Sheikh fulani gafire, so kwa na mtanda tuna mtanda ilo kada kwa gafire tu. Masahaba chada wachigafa, masahaba na wao ni mana talamidhi wa mtume wachigafa, so aibu muntu kada muntu gafire. Naam, hadire basi jada ya Rasulullah walladhi ba'athaka bilhaqi la as'alu ahadan ba'daka shay'an, uje kutumiloweka haki misondoke baadiyo kumsualata muntu isma chintu, wala akhudhu min ahadi shay'an, wala stari ka muntu isma chintu chaita kumpo ama kumnomba kumpa stari hatta ufariqa dunya, mpaka amekufa. Wabarra Hakimun biqasamihi asdaqa albir, basi Hakimu fanyize bari chirapoche ubari tena uje msura, yani furushize chirapoche. ففي عهد أبي بكر دعاه الصديق أكثر من مرة، muda zamani za Abubakari shishiro ukhilafa mvilile mara nyingi, لأخذ عطائه من بيت مال المسلمين, ndo ikhtara masrufuye, ikhtara mshaharawe ama ikhtara ertaye katika numba ya mali muslimina, yani katika baitul mali, katika khazana ya Islamu. Faaba an ya'khudha, iza ikhtara hata haqiye ertaye benefit yake ya wantu shpoa kila mezi ama kila wiki ama kila mezi, lasia iza ikhtara tashta na ina haqiye iyo yote rasulani hapendi kakuwaye bas tena bakasize kodhi ya mtume hapendi kuondoka kufanya mkono wentini kulomba poa hapendi. Allahu akbar. Walamma alat alkhilafatu ila alfaruq, muda ukhilafa nanko umerloka Faruq ka Umari, daahu ila akhdhi ataihi, Umari mvilila mendotra haqiyo, faaba nanko ize an ya'khudha minhu shay'an, aidha khachintu. Faqama Umaru fi nnasi, Umar chisimama kati ya wantu, waqala chahada wa ushhidukum ya ma'shara almuslimina, nakhimbekani shahidi ewe ni Waislamu, anni ad'u Hakima, namvila namnomba Hakimu, ila akhdhi ataihi, ikhtara haqiye katika baitul mali, fayaba nakiza wote wani shahidi wani soko amina mrebera suyu namnomba ndotama haqiyo tara hapendi. Wadalla Hakimun kadhalika, Hakimu walikuwa namna ilo, lam ya'khudh min ahadin shay'an, takhtara kamuntu isma chintu, hatta faraqa alhayat, mpaka file. Allahu akbar. Hataka hapa ndio itakuwa chimalize qissa ya alsahabiyu aljalil Hakim ibn Hizam ibn Khuwailid radiyallahu anhu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.